Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge, au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Ng'anda, ulizia Medrad Nziku au piga simu namba 0767348263 au simu namba 0753769784. Kwa miche bora ya parachichi, fika Matunda Green Garden.
Bakenga mwe kolekeki bakenga. Bakenga mwe kolekeki bakenga. Ulukano mbutekulanie mwe. Nakwirolere no mwe. Abantu bitolana. Bitolana pakya kubiruka mwe. Ukuduka pakya kulembera. Wibona wale kina wanu abo mwe. Jina langu naitwa Clarence Romanus Pila. Jina la sanaa natumia KR Pila, au wengi wananifahamu kama Makirikiri. Mimi ni msanii nafanya nyimbo za asili. Kama unakumbuka kuna album moja nilifanya, albamu ya Makirikiri ya Kikinga, nikiwa nafanya kazi mahali fulani hivi kwenye shirika fulani inaitwa Sumasesu. Tulifanya albamu ya Makirikiri ya Kikinga, nadhani inafahamika sana ile. Na location ni kwamba mahali ambapo naishi ni Ikonda, wilaya ya Makete. Muziki wangu wa asili nimeuanza nakumbuka ni mwaka 2005 nikiwa katika shirika hilo hilo la Sumasesu. Nilikuwa katika kikundi cha sanaa kinaitwa Sumasesu Theater. Kwa hiyo wakati huo ndipo nilipoanza kufanya nyimbo za asili, lakini awali nilikuwa nafanyaga Bongo Flava nikiwa shuleni sekondari na nini, lakini nilipofika pale ndipo niliona ni vyema nikafanya nyimbo za asili kwa sababu kidogo zilikuwa hazina ushindani mkubwa sana, kwa sababu wafanyaji walikuwa ni watu wachache sana wakati huo. Mtazamo wangu ni kwamba watu wengi wanaamini kufanya nyimbo za asili ni kama ushamba hivi, yaani unakuwa kama mtu fulani primitive, yani mtu wa zamani kidogo. Ndivyo wanavyoamini, na ndio maana wakuta watu wengi hawafanyi. Na ndio maana hata sisi sasa hivi tunafanya kitu kinaitwa modern culture. Yaani tunafanya nyimbo ya asili lakini inakuwa na vionjo vya kisasa vingi tu. Kwa mfano kuna nyimbo tunafanya kama nilivyokuambia hizo Makirikiri, au unakuta hakuna ngoma hakuna nini, lakini mwisho wa siku kuna nyingine tunazifanya zinakuwa na biti za kawaida kama trap na nini, lakini zenye vionjo vya asili. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuweza kuendana na watu wote, yani kwa maana ya rika zote, vijana na watu wazima. Mziki wa asili kimsingi ni mziki ambao kwanza una ugumu wa namna yake kufanya, kutokana na ukweli kwamba sasa hivi kidogo mambo mengi ya asili yanapotea. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti, lazima ufanye uchunguzi wa hali ya juu sana kuweza kupata ile misamiati ya asili, lakini pia uhalisia wa watu wa toka miaka ya nyuma walikuwa wanaishi namna gani, ili uweze kutengeneza sanaa ambayo walau itawakumbusha watu way back wametoka wapi, tuko wapi sasa hivi, vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa magumu, naweza nikasema ni baadhi ya maneno. Kwa mfano, unakuta kwamba kuna maneno tunayatumia siku hizi kama ni maneno ya asili au ya kilugha, lakini ukiangalia ni maneno ya Kiswahili lakini yanatamkwa katika lafudhi ya Kikinga. Kwa hiyo unakuta ni maneno, kwa mfano mtu anasema ndilo kwa mama. Sawa? Akiwa anamaanisha kwamba anakwenda kwa mama. Sasa tayari hii mama ni nini? Ni neno la Kiswahili. Badala ya kusema labda ndilo utakuwa jiuva. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalitusumbua kidogo kwenye eneo hilo, kwamba misamiati mingi ilikuwa inasahaulika kutokana kwamba watu Uswahili ushaingia mwingi sana, watu wanaanza kusahau lugha zao za asili. Changamoto ni kwamba producer unaweza kama unaimba lakini haelewi maudhui ambayo ipo katika wimbo haelewi. Kwa hiyo anaweza kawa kuna jambo pengine anataka kushauri, labda ungeimba tofauti, lakini anashindwa ni kwa namna gani labda ungeimba, kwa sababu studio session kuna kuwaga na mambo mengi sana ambayo ukishakwenda pale, kwa sababu producer ni mtaalamu, anaweza kushauri kwamba kwa nini hapa usingekwenda hivi, kwa nini ungelifanya hivi, lakini kwa sababu anakuwa hajui, kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo yeye anakuwa kwa sehemu kubwa anakusikiliza wewe. Kwa hiyo kama umeboronga, manake unaboronga moja kwa moja. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Muziki wa asili umenitambulisha sana sana, kwa sababu kama nilivyosema kwamba albamu tuliyoifanya ile ya Makirikiri ilinifanya nifahamike kwa ukubwa sana. Unajua ile albamu imeuzwa mpaka Ulaya, albamu imeuzwa mpaka Ujerumani na maeneo mengi mengi sana ya Tanzania. Kuna jamaa zangu walikuwa wako Zimbabwe, kuna siku nakumbuka walinipigia simu wananiuliza, bwana vipi, kabla sasa video haijatoka wamezipata hizo audio. Kwa hiyo unaona sasa ni kwa namna gani nyimbo zilikuwa zimesambaa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa zilinitambulisha sana sana sana. Nyimbo mimi nazikumbuka zote kama msanii, na ndio sifa za msanii, lazima nyimbo zote umezikamata kichwani. Lakini naomba niimbe wimbo unaitwa Vide la Baba. Enumbulo nejibaba ubu ndiko babona bana abana biyangajeka witabatsira baotsi. Enumbulo nejibaba ubu ndiko babona bana abana biyangajeka witabatsira baotsi tutesa bana. Hivyo tu. Hii ngoma ilikuwa inamaanisha kwamba kuna swala la watoto yatima na kuna swala la watoto wa mitaani ambao wako mtaani, wanaishi wanaishi hawajui watakula wapi, watalala wapi, wapo bado wengi, hususan katika nchi yetu hii. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba namna ambayo mateso ambayo wanayapata hao watoto yatima na namna ambavyo sisi kama jamii tunatakiwa tuhusike katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wanaondoka katika yale mazingira hatarishi ambayo wako nayo. Kwanza niseme kwamba kwanza hawakuamini. Unajua kuna watu walikuwa wanasikiliza, wanachelewa sana kuamini kwamba ni sisi tumeifanya. Lakini baada ya kuisikiliza sasa kwamba okay, hivi imeimba kwa Kikinga, ni wakina nani wameimba, wanafuatilia wanakuta ni sisi tumefanya, mimi nimefanya pamoja na wasanii wengine. Walipokea kwa ukubwa sana, walifurahia sana. Unajua zilikuwa ni nyimbo ambazo kila nyumba unayopita, kama kuna redio, kama kuna TV, wakati mtoa video kwa mfano, unakuta hiyo nyimbo lazima watu wanaiangalia, watu wanaisikiliza. Ukweli ni kwamba makundi mengi sana yanavunjika kwa sababu kubwa, naweza nikasema moja, kutofautiana, au wanasema wenzetu kutofautiana masuala ya kimaslahi. Kwa sehemu kubwa inakuwa hivyo. Unakuta kuna mtu kafanya kazi kubwa kuliko mwingine, alafu at the end of day anatakiwa kugawana sawa na wale ambao wamefanya kazi ndogo. Sasa hiyo kidogo inaleta watu kujisikia vibaya. Kwa yule ambaye amefanya kazi kubwa anajisikia vibaya. Lakini pia hata wale wengine ambao mnakuwa mpo pamoja, wanapokuta wewe ambao umefanya kazi kubwa unalipwa kikubwa zaidi, wanachukia pia. Kwa hiyo hii inaleta kutoelewana miongoni mwenu, na mwisho wa siku makundi mengi yanavunjika. Kwa hiyo sasa hivi mziki wa asili unakumbwa na changamoto, naweza nikasema moja ya promotion. Yaani kumekuwa hakuna watu ambao wanaubeba mziki wa asili na kuamua kuupush. Kwa hiyo promotion ndio kitu kikubwa. Hata kama watu wanafahamu kwamba hakuna jamii bila utamaduni, lakini bado kumekuwa na, ukiangalia mziki mwingine kama Bongo Flava na nini, inapewa support kubwa sana. Yaani watu media zina push sana na nini, lakini ukija kwenye mziki wa asili watu kidogo wako taratibu sana, wako slow sana. Media za Njombe zina support. Naamini zina support kwa sababu kuna mahali nimekwenda, nimepeleka nyimbo zangu na nikashuhudia zinapigwa. Umeona, na wanasaidia kusupport, kupush, wanasaidia. Kuna nyimbo moja kama nilivyosema, sasa hivi tunabadilika kidogo kutokana na wakati. Kuna nyimbo moja ni ile nyimbo ni trap, beat yake ni trap, lakini sisi tumeimba kwa Kikinga. Ule wimbo unaitwa Nyoko Dada. Umeona? Alafu pia kuna wimbo nimefanya na msanii mmoja anaitwa Yesamo unaitwa Ndisohoha. Kwa hiyo na kuna nyimbo kimsingi na nyimbo kama 7 8 hivi ambazo ziko tayari, na sasa kinachosubiriwa ni video. Kwa sababu siku hizi tunajua bila video ngoma inakuwa kama bado haijakamilika. Kikubwa nataka watu wafahamu kwamba kila mtu ana asili yake. Na nakumbuka Mwalimu Nyerere alisema kwamba taifa lolote ambalo limepoteza utamaduni ni taifa mfu. Yaani ni kama taifa lililokufa, kwa sababu utamaduni ni jumla ya mambo yote yanayounganisha jamii, yanayoifanya jamii iwepo, ifahamike kwamba hii ni jamii fulani.
Sasa nachoomba wadau ni kwamba watusaidie sana, wasupport sana kazi zetu, watusaidie kwa hali na mali ili tuweze kutangaza utamaduni wetu, lakini pia kuuhifadhi, kwa sababu kazi mojawapo ya sanaa ni kuhifadhi mambo mbalimbali ya kihistoria. Sasa wasipo support mziki huu wa asili, maanake ni kwamba mambo ya kiasili yatapotea, kutokana na ukweli kwamba ukiangalia sasa hivi hata lugha zenyewe za kiasili watu wengi hawazizungumzi. Na kwa nini hawazizungumzi? Ukiangalia unakuta hakuna kitu ambacho kinachochea. Sasa ili uendelee kuwachochea watu kwa kupitia sanaa na nyimbo na nini, watu wanaendelea kupata kumbukizi kidogo ya nini, ya lugha zao za asili na utamaduni wao kwa ujumla. Mkinga, sifa kubwa ya Mkinga nasemaga siku zote kwamba ni mjasiriamali wa kuzaliwa. Yaani Mkinga ni mtu ambaye amezaliwa kama ana taaluma tayari ya nini, ya mambo ya kiuwekezaji, ya kiujasiriamali. Ni wachapakazi sana, ni watu wanajituma sana. Kwa hiyo ndo asili ya Wakinga kiujumla. Wako hivi. Kitu ambacho ningetaka kusema ni kwamba mimi kama KR Pila, kama msanii, kama Makirikiri, nataka kuambia mashabiki kwamba muda si mrefu nitakwenda kufanya video ya nyimbo zangu kadhaa ambazo naamini watazipata kwa kupitia YouTube channel nyingi nyingi, ikiwepo hii hapa Jay Media. Naamini video yangu nitaileta kwenu ili munisaidie kuipush. Kwa hiyo ni hivyo, tunaomba watu wategemee mambo makubwa na mambo mazuri sana, lakini pia wasichoke kutusupport kwa sababu tuna kazi kubwa ambayo tunaifanya kuhifadhi utamaduni wetu kama Wakinga, kama Watanzania. Bakenga mwe korekeki bakenga, bakenga mwe kolekeki bakenga, ulukano mbute kulanie mwe nakwirolere no mwe, abantu bitolana bitolana pakya kubiruka mwe, ukuduka pakya kulembera, wibona wale kina wanu abo mwe. Ni hivyo tu. Nilikuwa namaanisha kwamba ndoa za sasa hivi zimekuwa na changamoto kubwa sana, kwamba watu wanaachana ovyo ovyo. Yaani unakuta watu wameoana Jumamosi, lakini ikifika Jumatatu wamekwisha achana. Ndio ilikuwa maana yangu katika hiyo nyimbo.
Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge, au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Ng'anda, ulizia Medrad Nziku au piga simu namba 0767348263 au simu namba 0753769784 kwa miche bora ya parachichi. Fika Matunda Green Garden.